Katibu mkuu katika idara ya maeneo kame na maendeleo ya kikanda nchini Idris Dokota ametahadhari jamii za Tana River dhidi ya ukataji ovyo wa miti, kuchomea makaa kwa misingi ya umaskini. Katibu huyo akiongoza hafla ya upanzi wa miti angalau 5,000 ya mikoko eneo la Kipini, gatuzi dogo la Tana Delta, amependekeza kubuniwa kwa njia mbadala za kupikia ili kuepusha ukataji wa miti, huku akisema kuwa serikali ina mpango wa kufufua mradi wa kilimo wa Tarda na kushirikisha mashirika kuanzisha miradi ya kuinua jamii kiuchumi.
Wengine wanaona kama wanasingizia umaskini, ndo wanaenda kata kama miti, wanakata miti ndo wachome makaa. Kitu ambao tumeambia ni kwamba watu wetu wasichome, wasikate miti kuchoma makaa, kwa sababu wakikata miti kuchoma makaa inamaanisha kwamba tumejimaliza, na haina haja tujimalize. Tutafute njia mbadala ya kuweza kutafuta hata kama ni sources zingine za kuweza kupata hayo makaa, ama hata kama ni njia za kuweza. Kuna teknolojia zimetokea sasa mpya mpya ambazo pia ni rahisi, si ghali, ziko cheap, ambazo wanaweza waka engage in ili wapate hayo makaa ama wapate hiyo kifaa ambacho wanataka kupikia nao chakula. Mpango wa kwanza ambao tutakuja nao ni kwamba tutaka tuhusishe wakazi wetu katika kilimo kwa njia, hata kama umeona wiki iliyopita tumeweza kuleta mipangilio ya kufufua Tarda. Tarda ni mradi ambao ulikuwa umekufa kwa miaka karibia 10. Lakini leo tulipoingia tukasema njia moja ya kuweza kushughulisha watu wetu na kuwaweka karibu na sisi ni kuweza kufufua mradi kama ule ili wajiingize katika kilimo. Njia ya pili, tutaweza kutafuta mashirika ambayo yataweza mashirika kama vile UNDP, World Bank, IMF, tushirikiane katika kuleta miradi ambayo itaweza kusaidia kuhifadhi misitu yetu, kama kuhusisha wakulima katika miradi, kwa mfano kama kuwawekea kama mizinga ya nyuki katika misitu hii, ili iwe njia mojawapo ya wao kulinda misitu. Hasa kama miti kama mangrove. Mangrove iko na asali nyingine ambayo kisayansi wanasema ni asali ambayo kama nyuki ataweza kuingia na akakaa katika hizi mangrove na akatoa asali, basi asali hiyo inasemekana ni asali nzuri sana ambayo ni asali ya nguvu.
Naibu Gavana Mahat Loka amehofia kiwango kikubwa cha uchomaji makaa, akisema inaregesha nyuma juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, huku akirai wakazi kutokata miti hususan ya kiasili.
Leo tumepanda miti ya zaidi ya 5,000 kwenda mpaka 25,000. Ni jambo la maana sana hiyo, sababu ni mazingira lazima tuilinde. Na wasiwasi yangu kubwa, yes, leo tumekuja kupanda miti, lakini tutalinda vipi? Alafu baada ya hayo tena ukataji ya miti kwa sababu ya makaa. Hofu yangu kubwa tu ni hapo, lakini sisi kama serikali ya kaunti tumesimama na wao kila mahali ama sehemu zote za kaunti ili kuhakikisha kwamba miti imepandwa kwa wingi na watu wasimamishe kukata miti, hata hasa miti za kiasili, na si hapa tu peke yake, lakini kaunti nzima. Saa hizi ukiangalia rate ya makaa iko juu sana, watu kukata miti na kuuza makaa, rate iko juu sana. Labda in future tunaweza kudevise system nyingine ya kuweza kupata makaa kupikia, lakini kwa saa hizi yangu ni kwamba wakaji wa Tana River wawe waangalifu sana ili uharibifu wa miti isiwe sana kwa hali ya juu.
Haya yanajiri huku vikundi vya kijamii vya masuala ya misitu CFS eneo la Delta vikijivunia upanzi wa miche zaidi ya milioni 6.5 kwa kipindi cha miaka 2, licha changamoto ambazo wametaka serikali kuingilia kati, ikiwemo usalama wao wanapokuwa nyanjani.
Mwaka wa 2020 tuliweza kupata msaada na shirika ambalo linaitwa Eden Reforestation. Hii shirika imekuja, ilikuwako ina nia ya kufanya mambo ya kupanda miche. So wakaja kwetu tukazungumza nao. So within the 4 CFAs zile ambazo zinasimamia rasilimali ya mangrove, ndo wakatupa nafasi ya vijana 20 kila CFA. So walikuwako wanasaidia na token ya 9500 per month. So hiyo mradi imeendelea kwa miaka 2, that is 2021, 2022. Lakini sasa miche ile ambao wametupandia total kutokamana na hizi CFA tuliweza kupanda almost 6.5 million for the period of year.
So tungeomba kama waziri wa Minister of Environment na Forestry waweze kutusaidia kwa sababu miti imepandwa na inataka kutunzwa. So at least within the CFA hizi zote tano, hata kama wataweza watoto 10 10 kuweza kuwa train kupata zile skills wakati wakifanya operation, inaweza kuwa wepesi wao kwa sababu ya sheria. Cha msingi kabisa sahihi ni kwamba msitu una challenge nyingi, kuna mambo ya insecurity. So at least wakiwa pale msituni, serikali wakijua rasmi, wakiwa train, at least wakama hapa, hata kama ni a certain, kama ni t-shirt ya uniform ili identity, hata mtu mwingine wakiwaona msituni hawawezi kuwa mistake. Hiyo ndio ombi yetu kutokamana kwa idara.
Dennis Maithia, KYTV, Kipini, Tana River.